Kwa jina naitwa Ramadhani Juma, ni afisa habari wa Dodoma Jiji FC. Tunaendelea na mazoezi kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama inavyofahamika, sisi tumepanda Ligi Kuu mwaka huu na mwezi wa 9 tarehe 6 ligi inaenda kuanza Ligi Kuu. Kwa hiyo tumeanza mazoezi yetu rasmi jana kwa ajili ya kujiandaa na msimu huo, na wachezaji ambao walianza jana walikuwa 19 na leo tuna wachezaji 20 ambao wamefanya hapa mazoezi muda sio mrefu wamemaliza. Na kwa ujumla kikosi tumesajili wachezaji 23 mpaka sasa. Kwa hiyo kuna wachezaji watatu bado hawajajiunga na wenzao, tunategemea leo wataingia Dodoma na kesho watakuwepo. Lakini kwa maana sasa ya usajili wa jumla ni kwamba bado tuna nafasi mbili kwa mujibu wa mapendekezo ya mwalimu ili kikosi kiwe kimetimia, kwa maana kuwa na wachezaji 25 ambao mwalimu ampendekeza tuingie nao kwenye ligi kuu kwa mara kwa awamu hii ya kwanza ya dirisha kubwa. Kwa hiyo kwa sasa ni hivyo, maandalizi yanaendelea na mwalimu anafurahi kwamba ameanza na wachezaji wa kutosha, bado wachezaji watatu ambao watajiunga kesho na timu. Ukiacha hiyo, sisi tunaamini kwamba tutaenda vizuri kwenye ligi kuu, kwa maana kwamba sisi tunaingia kama mabingwa wa ligi daraja la kwanza, na tunajua kabisa kwamba tunaenda kupambana na changamoto mpya, changamoto ya mechi nyingi za ligi kuu, ni experience tofauti tunaenda kukutana nayo. Lakini ukitazama usajili wetu, tunafanya usajili wenye tija ambao unazingatia hilo ambao nalisema kwamba tunaenda kwenye mazingira tofauti. Kwa hiyo kwa usajili tunaofanya na kwa aina ya benchi la ufundi tulionalo, nilikuwa nazungumza na mwalimu hapa baada ya mazoezi, anasema tayari ameshaanza kupata sura ya timu. Kwa hiyo anaamini kwamba atakuwa na timu nzuri, timu yenye ushindani. Ni timu ambayo yeye binafsi anaridhika nayo kwamba ina vijana ambao wana umri wa kati na wana uzoefu wa ligi kuu, na wapo ambao wameshacheza mpaka national team hivi karibuni kama Cleophas Mkandala na Aaron Kalambo goalkeeper. Kwa hiyo mwalimu anaamini kwamba ana kikosi chenye mchanganyiko mzuri ambao utatoa ushindani mkubwa kwenye ligi kuu msimu huu. Wachezaji wa Dodoma tunao wachezaji ambao tulikuwa nao tangu ligi daraja la kwanza na tumewaongezea mikataba, akiwemo Anuari, Rajabu, Abu Ngalema. Kwa hiyo ni mchanganyiko, wapo wachezaji wanaotoka nje na wapo hao ambao ni wapo hapa Dodoma na wanafahamika. Kwa hiyo tunaamini tuna timu nzuri na bila shaka wana Dodoma wenyewe wataenda kuifurahia timu yao. Ratiba tumeiona jana kama ulivyosema, na tunaiona ni nzuri kwa sababu kila ilivyo ni lazima ucheze na timu zote ambazo ziko ligi kuu. Kwa hiyo tunaona ratiba ni nzuri kwa sababu kwanza tunaanzia nyumbani, mchezo wa kwanza dhidi ya Mwadui tarehe 6 kwenye uwanja wetu wa Jamhuri. Lakini mchezo wa pili tutakuwa away, lakini ni away kwa maana ya makaratasi, lakini kwa uhalisia tutakuwa bado tunajiona tuko nyumbani kwa sababu tutacheza na JKT Tanzania ambao tunatumia nao uwanja mmoja hapa Jamhuri. Wao ndo watakuwa wenyeji, lakini bado sisi tunajiona ni wenyeji zaidi kwenye mchezo huo. Kwa hiyo tunaona ni ratiba ambayo ni nzuri kwetu sisi, ni nzuri. Baada ya hapo tutatoka kwenda kucheza na Coast kule Tanga, pamoja na Polisi Tanzania kule Moshi. Mashabiki wetu kama kawaida waendelee kutunga mkono. Tumeanza nao mbali sana na tumefika ligi kuu pamoja. Kwa hiyo wana Dodoma wote waendelee kuwa karibu na timu wao. Mashabiki kama kawaida wamejipanga, najua wanaendelea kufungua matawi sehemu mbalimbali. Na yote kwa yote naamini tutaendelea kuwa nao karibu na wataendelea kuishangilia timu yao, kuwapa nguvu wachezaji kwenye michezo hasa ya nyumbani. Waendelee kujaza uwanja wa Jamhuri. Sasa tuko ligi kuu, ni changamoto mpya, tunahitaji nguvu zaidi, na hata wadau wa soka hapa Dodoma, kwa maana wafanyabiashara na wale wote makampuni ambao wanaweza hata wakaidhamini timu yao licha ya kuisaidia.
Wanaweza wakaja tukazungumza na wakaweza kudhamini kwenye engo yoyote ile. Hata mtu akiamua kwamba mimi udhamini wangu ni kuinulia timu maji ya kunywa kwenye mazoezi na kwenye mechi msimu mzima, ni jambo kubwa sana, atakuwa amesaidia sana kwenye uendeshaji wa timu, kwa sababu uendeshaji wa timu ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo hao wote tunawakaribisha, milango iko wazi, kwa sababu hii timu mwisho wa siku ni ya Wanadodoma wote.